Si kitu kia kushtua sana kumuona Ben Pol amefanya collab ya mtu wa kutoka 254 Kenya, ushafanya collab za international kibao kina Mr Eazi na watu wengine. Kwa nini muda huu umeamua kufanya na Khaligraph?
Khaligraph kwa sababu naona ndo is the right timing. Unaona ni timing ambayo ni sahihi, unaona, kwa sababu pale Kenya sasa hivi nyimbo zangu mbili zimeenda viral sana, wimbo wangu wa Moyo Mashine pamoja na Moyo Mashine imerudi tena juu on top sasa hivi. Mwezi mmoja ulio siku 28 zilizopita kutoka sasa kurudi nyuma siku 28, stream za Kenya milioni 1, watu milioni 1 wamestream Moyo Mashine. Kwa sababu naona vitu vyote kwenye dashboard. Kwa hiyo unajiuliza, wimbo umerudi tena kushoot. Video za Instagram na TikTok nyingi sana sasa hivi zimekuwa zina pop up mpya, video mpya ni za watu wanapika, wanafanya Moyo Mashine, ma bloggers, ma TikTokers wakubwa. Kwa hiyo wimbo umerudi tena juu shwa. Alafu na wimbo wangu nimefanya na Fina I'm in Love ndo kabisa umeenda crazy pale Kenya. Kwa hiyo naona it's the right time kufanya kitu na msanii wa Kenya kama sehemu ya asante kwa support, lakini pia kuendelea kuimarisha ushirikiano wetu.
Kitu cha mwisho my brother, kwa nature, kwa namna ambavyo unaiona hii game yetu ya Bongo Flava hasa upande wa R&B, hawa new generation unawavalue vipi? Sababu nataka kurudisha nyuma kidogo, niliwahi kuongea Heri Muziki akasema kwa namna ambavyo yeye anavyoipicture hii R&B haoni kijana yoyote akifanya katika levels ambazo amekuwa akizifanya, au wewe katika enzi yako na sasa hivi ambavyo unaendelea kuifanya. Take yako ni ipi kwa vijana ambao wanafanya R&B kizazi kipya?
Mimi nawapenda na nawasupport sana na nawashukuru, wanafanya kazi nzuri sana na wengi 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 wananicheki, tunaongea na washauri hapa na pale na nini, unaona, na naweza nisiwakumbuke wote kwa majina, lakini wapo wengi. Kwa mfano pia kuna watu wengine ambao wameshafanikiwa kuonekana kama kina Tommy Flavour, wazuri sana, umeona, wengi wengi wanafanya vizuri kwa kweli, mimi nawasupport na wako sawa, yani wanafanya vizuri, napenda challenge zao wanavyofanya nini, kwa hiyo yani fresh kabisa.
So kwa mtu ambaye hajasikiliza wimbo wako ambao umemshirikisha Khaligraph mpaka sasa hii, ni kitu gani ana miss na nini unamwambia?
Mimi nachomwambia go check it out, Ben Pol, Khaligraph Jones, wa wa wa, iko saizi kwenye platform zote. Umeona muziki mzuri, it's a feel good music, enjoy, drop maoni yako either YouTube au popote, tuyazidi kuyajenga. Ben Pol, Ben Peasy. Najua kukikuta ntajuta, kama nikikuta unanitania, maana moyo wangu nimekupa uweke.
ST Bongo, nyumbani kwanza.